Washukiwa wanne wa wizi wa mafuta ya transfoma wamekamatwa maeneo ya Ndeiya na Thika katika kaunti ya Kiambu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi huko Kiambu, Perminus Kioi, washukiwa hao wamefichua mahali wanapopata soko la mafuta hayo ya transfoma. Watuhumiwa wanawasaidia polisi kuwakamata washukiwa wengine.
Hawa watu ambao wanaiba transformer wanatoa nini hasa kwa transformer? Wanauza wapi? Tunajua serikali ina mkono mrefu, mtu hawezi jificha serikali. Itakuwaje wezi wa transformer wanazidi serikali?
Able to arrest four people, the one who has been vandalizing transformers, especially areas of Ndeiya and Thika East. We are still on it. And the worst thing is now that is some of the name of the fuel which they suck from those transformers is the one now being used to when you are, I mean, when you are preparing the chips.
Nasikia ni hivyo kama anavyosema yule afisa wa polisi kwamba mafuta hayo ya transfoma hupikia sana sana vibanzi na samaki na huwa hayakauki. Utapika vibanzi vyako mwezi mzima na mafuta ya transfoma.